E bwana, mambo vipi na uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama kawaida mimi ni Teacher Sharak. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kusihi usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu kila wakati. Leo hii nataka nikufahamishe ya kwamba tayari shirikisho ama wanaita commission ya vyuo vikuu wameshatoa muongozo maalum wa jinsi mambo yatakavyokuwa katika mwaka mpya wa masomo 2024-2025. Hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii nipate kukufahamisha. Wengi ambao mlikuwa mkitaka kufahamu application zitaanza lini, lini kitabu cha guidebook kitatolewa na kinahusu nini, na ni lini dirisha la uhamaji wa wanafunzi wa vyuo vikuu litafunguliwa. Kwa hiyo hii inaitwa Tanzania Commission for Universities aka TCU Bachelor Degree Admission Almanac for Higher Education Institution 2024-2025 Admission Cycle. Kwa hiyo tutaanza na tarehe 30 Juni mwaka 2024 ambapo ndio tarehe kabisa mujarabu ambayo kutakuwa na publication of the 2024-2025 Admission Guidebook. Kile kitabu chetu ambacho kinatoa mwongozo wa namna ya kuchagua kozi pamoja na chuo kulingana na ufaulu wako. Kitabu hiki kitatolewa rasmi tarehe 30 Juni mwaka 2024, na mimi nitahakikisha unapata mwongozo ama kujua kila kilichomo ndani ya kitabu hicho. Lakini pia ukienda tarehe 15 Julai mpaka tarehe 10 Agasti mwaka 2024, hii ndio itakuwa tarehe ambayo dirisha wanasema application window open for the 2024-2025 admission cycle. Dirisha la maombi ya kujiunga vyuo vikuu litafunguliwa rasmi, na dirisha hili litadumu kwa muda wa mwezi mmoja, yani ni kuanzia tarehe 15 Julai mpaka tarehe 10 Agasti. Kwa hiyo jiandae. Itakapofika tarehe 21 mpaka tarehe 26 mwezi Agasti, basi majina ya wale ambao watakuwa wameomba katika dirisha hili yatawasilishwa, yani ni submission of the applicants admitted in the first application window. Watakuwa wamechaguliwa, basi majina yao yatawasilishwa kwenda katika bodi ya vyuo vikuu ili yaweze kushughulikiwa. Lakini baada ya hapo majina haya yatatangazwa rasmi tarehe 3 Septemba 2024. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wameomba kujiunga na vyuo vikuu, tunategemea majibu yatatoka kuanzia tarehe 3 Septemba mwaka 2024. Hii inaitwa announcement of the student admitted in the first application window. Baada ya hapo watafungua dirisha la pili ambalo litafunguliwa tarehe 3 mpaka tarehe 21 Septemba 2024. Hivyo wale ambao watakuwa wamekosa katika dirisha la kwanza wataruhusiwa kufanya maombi katika dirisha la pili. Wale ambao pia hawakufanya dirisha la kwanza itakuwa ndio muda mwafaka kufanya maombi katika dirisha hili la pili. Nalo litadumu kwa muda wa siku 18, yani kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 21. Then baada ya hapo wata confirmation of the window for the applicants admitted in the first application window. Manake watawathibitisha wale wanafunzi katika muda huo wa tarehe 3 mpaka tarehe 21 Septemba. Baada ya hapo kitakachofuata ni majina yao kutumwa kwenda katika bodi ya vyuo vikuu. Ikumbukwe tu kwamba hizi application za vyuo zinafanywa specific kwenye chuo husika. Kwa hiyo unaomba kwenda kwenye chuo unachokitaka wewe. Kwa wakisha kupitisha kile chuo, itabidi watume majina ya watu waliowapitisha kwenda katika bodi ya vyuo vikuu wote, yani TCU kwa ujumla, ili asitokee mwanafunzi mmoja akawa ameundwa amechaguliwa katika vyuo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo majina hayo ya raundi ya pili ya wanafunzi hao yatatangazwa itakapofika tarehe 5 Oktoba mwaka 2024. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Then baada ya hapo itakuwa ni confirmation of the window for the application admitted in the second application window. Wataconfirm, yani ukishachaguliwa utatakiwa kuconfirm. Inatokea mtu mmoja anachaguliwa vyuo viwili, kwa hiyo lazima uconfirm chuo gani utakwenda kusoma, na confirmation itakuwa kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 19 mwezi wa 10. Then baada ya hapo itakafika tarehe 19 Oktoba, basi majina hayo yote yatatangazwa. Tunasema ni the earliest date of opening haze for the 2024-2025 academic year. Na hapo pia masomo yataanza tarehe 19 Oktoba 2024.
Then baada ya hapo kutakuwa na dirisha maalum kwa ajili ya wanafunzi kupata uhamisho aidha wa course ama vyuo. Hiyo itakuwa ni tarehe 6 Novemba mwaka 2024. Student transfer window open for the new admitted student. Wale wanafunzi wapya waliochaguliwa wanaruhusiwa kubadili chuo ama kubadilisha combination, kubadilisha course kwa kuanzia tarehe hiyo 6 Novemba. Itakapofika tarehe 25 itakuwa ndio deadline kwa ajili ya submission of the first year transfer. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa huwezi tena kuhama ndani ya tarehe 25 Novemba. Lakini itakapofika tarehe 31 Disemba itakuwa ni deadline for the submission of the 2024-2025 academic year enrollment data. Hapo sasa wanafunzi wote wataingizwa kwenye orodha hiyo na hawataruhusiwa tena kuhama wala kwenda kokote, kwani taarifa zao zitawasilishwa katika shirika kuu la usimamizi wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo hutaweza kufanya lolote. Kwa hiyo hiyo ndiyo almanac ya ndani ya mwaka huu katika mwaka wa masomo 2024 2025. Hivyo lazima ujiandae na u get ready every time. Kama ni kuandaa vyeti vyako kwa ajili ya maombi ya vyuo, jipange na jiandae moja kwa moja. Hii inahusu tu wanafunzi wale ambao wanakwenda kujiunga na level ya bachelor, yaani shahada. Wale wa astashahada yani NACTVET tutatoa nao almanac yao. Endelea kubaki nasi katika chaneli hii kwa kugusa alama ya kusubscribe. Hakikisha pia unagusa na alama ya kengele kwa namna moja ama nyingine, ili kila video tutakayokuwa tunatoa iwe inakupa alarm na kukujulisha kwamba video mpya imetolewa, ili uweze kufahamu kila kitu kwa wakati maalum. Asante, karibu tena.